Bwana, baada ya mchezo wa Simba na AS Vita kukamilika kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, moja kati ya watu ambao waliweza kushuhudia mchezo huo ni mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi pale Simba, Mohamed Dewji ama Mo, naye aliweza kuhudhuria mchezo ule na ni moja kati ya watu ambao wameonyesha furaha sana kwa kupokea ushindi huo wa mabao 4-0 ambapo Simba wameshinda baada ya kuwachakaza AS Vita. Sasa moja kati ya kitu ambacho amekiweka kupitia Instagram account yake, Mohamed Dewji aliweza kuandika maneno haya, anasema ujumbe aliweza wa kwanza aliweza kuposti akasema alhamdulillah, hongereni wana Simba, nguvu moja. Lakini ujumbe wa pili akasema alhamdulillah, zile 5-0 tumerudisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Simba 2-1 nyumbani, 1-0 ugenini, lakini leo ni 4-1, tuhesabu kwa pamoja. Huu ni ujumbe ambao aliuchapisha ama aliweka Mohamed Dewji kupitia Instagram account yake inayosomeka kwa jina la Mo Dewji pale na kuachia ujumbe huo. Kama kawaida yangu kupitia kwenye komenti mbalimbali za wadau ambao wameweza kumfollow ama kumfuata Instagram Mo Dewji, mmoja huyu anasema anajiita Mtakatifu JR Mnyama, hata kigogo hajui Simba itafungwa lini. Mwingine anasema Simba hii itafungwa na mahakama tu. Mwingine anajiita Widambe 25 anasema huna baya boss, Mungu akujalie neema na baraka. Lakini mwingine anasema boss una bonge la vibe leo, roho imeniuma sana, sijaona mpira maana nilikuwa safari alafu amna hata mtandao, ila hongera sana Simba wenzangu, mambo ni moto, mambo ni fire. Mwingine anasema FIFA watuongezee dakika hata kama 130 hivi, Simba burudani sana bosi. Mwingine anasema boss hongera. Mwingine anasema huyu anasema together we can. Naye anasema excellent. Mwingine naye anasema insha Allah, Mungu ibariki Simba, Mungu imbariki Mo kwa kuifanya Simba iwe bora zaidi Afrika. Watu wa hesabu tushakuelewa, wazee wa historia bado wanahangaika tu kutafuta pointi za kuandikia essay. Bwana sasa mwingine anasema I think all will be done this year, but wengine anasema ushaingiza mamilioni yako bosi, this is Simba. Mwingine huyo akacomment, lakini pia hakika akachia vimoji fulani vya kupaongeza pale. Mwingine anasema mpira ni sub boss. Mwingine anasema worldwide Tanzania original good. Mwingine ni comment hizo za mashabiki mbalimbali ambao waliweza pia kucomment kupitia kwenye Instagram account ya Mo Dewji. Lakini pia nikiangalia kwa comment nyingine ambazo zimetiririka hapa, mwingine anasema du, ila pamoja za pamoja zinauma boss, hatari. Mwingine anakuambia bwa mambo ndo kama hivyo. Mwingine anasema Simba oye. Huyu anasema Mungu akupe maisha marefu ili mradi tuendelee kuona burudani. Mwingine anasema tano zimerudi, kwa kweli hatutaki dharau boss. Mwingine anasema kabisa bosi bilionea. Huyu naye anasema tena wana bahati zilikuwa nyingi mno. Sema tunaenda mpira kumpiga Al Ahly nyumbani. Mwingine anasema kumbe hata wewe ulikuwa inauma sana zile hamsa, mimi nilikuwa natamani tuzirudishe zote ila kwa Mkapa zisiwe za kuungaunga. Miaka mingi anasema. Mwingine anasema tunashukuru Mungu kwa yote. Mwingine anasema hakuna kama Mo Tanzania yote big boss, hongera kwa kutupa furaha wana Simba. Bado nikiendelea kusoma comment mwingine, huyu anasema clear inabaki zero hapo. This is Simba. Hawa mashabiki wa Simba tushushiwe vifurushi. Haya, mwingine anasema hongera sana Mo. Mwingine anasema unafeli. Mwingine anasema hizo fujo zetu. Sasa utazani bei ya vifurushi ni 150 ukiwa shabiki wa Simba ni raha sana. Binafsi mwingine huyu anasema binafsi wewe anasema binafsi wewe ndiye umenifanya nifuatilie ligi ya Tanzania kupitia Simba. Mwingine anasema kwa mpira huu hata Mbappe anamwaga wino. Haya, kelele hizo za mashabiki wa Simba Sport Club. Nikimalizia na hawa watano wasema ni kweli kabisa tumerudisha mambo kama hivyo. Lakini mwingine anasema kwa raha kali za kwa raha hatari sana. Mwingine anasema oyo. Nikimalizia na huyo anasema point 9-3. Naye huyu ni mpendelea anasema keep up Mo, keep up, usisikilize wenye majungu, tupo nyuma yako, wewe ni noma. Kiukweli siwezi nikasoma komenti zote, lakini pia hongera wewe ambaye nimesoma komenti yako. Mwingine huyu anasema Al Ahly wakiulizwa ili timu naumiza kichwa tuwapige baada ni Bayern.
Haya bwana, hii ni Sport Ita Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe. Kama bado hujafanya hivyo, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Lakini pia tano notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Kumbuka Instagram account yetu ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani. Endelea kutufuatilia kule. Ni Talent Online TV, lakini pia kwangu pale ni officially ali_leo utakuwa unanipata kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Kama huja subscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa. Kumbuka ni ujumbe tu ule wa mwamba anasema alhamdulillah, zile 5 bila tumerudisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Simba 2-1 nyumbani, 1-0 ugenini, na leo ni 4-1. Tuhesabu kwa pamoja kama lizi ya kusema Simba nguvu moja. Bwana, kufikia hapo niseme sina la ziada, ila endelea kutufuatilia tu. Ni masaa 24 siku 7 za wiki. Lakini pia nikukumbushe tuko na Imani Plumbing Water Point, ambao ni wale wa mafundi wa plumbing services ama mafundi wanaojihusisha na plumbing. Kama bado hujawafuatilia basi hakikisha kwamba unawafuatilia vizuri ili uweze kupata huduma zao kabisa. Wako Konga Mombasa jijini Dar es Salaam. Pia Instagram account yao ni Imani Plumbing Water Point, hakikisha kwamba unafuatilia. Lakini pia mawasiliano ni 0718 140594. Nitarudia ni 0718 140594. Konga Mombasa jijini Dar es Salaam. Wanafunga mifumo ya maji moto na maji baridi, solar heat system. Pia wanatengeneza mashimo yasiyojaa ya choo yale ambayo kitaalamu wanaita biodigester solution. Fanya hivyo ili uweze kukutana nao. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine.